Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, na maanisha riwaya ya ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kusogezea uchambuzi wa riwaya inayofahamika kwa jina la Usiku Utakapokwisha. Usiku Utakapokwisha ni riwaya iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri anayefahamika kwa jina la Mbunda Msokile mnamo mwaka 1990 na chapishaji wa kitabu hichi ni Dar es Salaam University Press katika mwaka wa 1990. Naam, mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi huu utahusisha vipengele vya fani pamoja na maudhui, lakini kwanza ningependa nikupe japo kwa muhtasari kitabu hichi cha Usiku Utakapokwisha kinazungumzia nini. Riwaya ya Usiku Utakapokwisha imejadili kwa kina masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika jamii ya Tanzania baada ya miaka 23 ya Azimio la Arusha, yani Arusha Declaration. Mwandishi ameangalia baadhi ya matatizo hayo kwa jicho pevu na matatizo yanayokumba Tanzania katika juhudi zake zote za kujenga jamii mpya ya kijamaa. Kwa mwandishi alikuwa na lengo la kuileta jamii irudi katika ujamaa, watu waishi katika usawa. Kwa riwaya hii imekitwa kwa wahusika wakuu watatu. Kuna mhusika anafahamika kwa jina la Chioko, kuna mhusika anafahamika kwa jina la Gonza na mwingine anafahamika kwa jina la Neli. Hawa ndio watakuwa wahusika wakuu katika kitabu chetu. Neli ni mchumba wake Chioko na wanaishi kwa Gonza ambaye wanaishi katika chumba kimoja tu, na Gonza anaishi kwa kutegemea kuuza karanga na kufanya shughuli nyingine ambazo Chioko hazifahamu. Naam, katika sasa msako unaofanyika mjini ili kutafuta wanaozurura, yani wazururaji ovyo ambao hawana kazi, Neli anajikuta anakamatwa na kupelekwa kijiji cha Mapinduzi. Chioko yeye hafanikiwi katika juhudi zake za kutafuta kazi. Sasa Gonza anamshauri Chioko waende Zambia ambako sasa wanaweza wakapata kazi, lakini Chioko anatilia mashaka mpango huo. Lakini sasa anapopata barua kwa Neli kumweleza kwamba anakuja kumtembelea na hali yeye hana pesa, anashawishika na mpango huo wa kwenda Zambia. Sasa mwandishi kupitia wahusika hawa watatu anaichambua jamii ya Kitanzania na hali nzima ya mfumo wa kiuchumi na kijamii na kuonesha uozo uliomo katika jamii hii ambayo sasa inatarajia kujenga mfumo wa ujamaa. Swala la rushwa na utumiaji mbaya wa madaraka kwa viongozi, matabaka, dhiki za walalahoi, yani makabwela, na masuala mengine mengi yanayohusiana na hali halisi ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, mwandishi ameyapa nafasi kubwa na kuyajadili kwa kina katika riwaya hii. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, ningependa tuwe makini ninapoanza kuchambua fani pamoja na maudhui ya kitabu chetu. Na bila kupoteza muda tuanze na vipengele vya maudhui katika kitabu chetu. Naam, katika maudhui tutaanza na dhamira kuu. Dhamira kuu ya kitabu chetu ni swala zima la umasikini au hali ngumu ya maisha katika jamii. Hali ngumu ya maisha au umaskini kwa makabwela umeshughulisha waandishi wengi sana, na mwandishi wa riwaya hii pia ameweza kuonesha tatizo hili la umaskini. Kwa katika kitabu hichi cha Usiku Utakapokwisha, mwandishi anaonesha kuwa umaskini umetawala sana watu wa tabaka la chini, mpaka inafikia kiasi kwamba hata mahitaji muhimu hukosa, mpaka wanapelekea wengine kufariki. Msanii anasema ukurasa wa 7, kifo kilichotokea kati ya mama na watoto wake wawili huko Buguruni kinasikitisha. Ukweli ni kwamba haya ni madhara ya ufukara na umaskini. Watu hawa hawakuwa na makazi kwa muda mrefu na maisha yao yamekuwa yakitegemea mno chakula kilichotokana na kuuzwa kwa vifaa vya vyombo vyao vya nyumbani, lakini vifaa na vyombo hivyo vimeuzwa hadi vikaisha. Mwishoni wakafa kutokana kwa kukosa chakula. Kwa hiyo hapa inaonyesha jinsi gani umaskini ulivyokuwa tatizo mpaka watu wanakosa mahitaji yao ya msingi ikiwemo chakula na wanafariki. Lakini pia ugonjwa wa ufukara ulikuwa umewasonga sana watu wa tabaka la chini. Kila wakijaribu kuutibu kwa kufanya kazi walishindwa. Habari hizi utazikuta ukurasa wa 11. Lakini matatizo ya maisha yaliwakumba wengi, walijitahidi kupambana na shida usiku kucha, mchana kutwa, lakini mafanikio yao yakazidi kuwa duni. Kwa hiyo matatizo haya hayakuwakumba watu wa tabaka la chini tu, yaliwakumba hata vijana wa shule. Mfano, katika ukurasa wa 16 mwandishi anasema kwa watoto wa shule hasa wasichana walipita mitaani huku wakiwa wamebeba vyeti vya maisha yao. Kwa upande wao, mtu aliyempa chai ni mpendwa.
Aliyetoa pilau ni mfadhili, na yule aliyetoa lifti wakati wa jua kali lilikausha midomo yao na kuwatoa jasho alikuwa Mungu mtu. Kwa hiyo kutokana na umaskini, vijana wengi walipoona hawana fedha walivuta bangi ili kutoa woga, kisha wakawa wanauza bangi kwa siri mno. Sasa wakawa wanafanikiwa, walioshindwa wakawa wanajiingiza kwenye vitendo vya wizi. Lakini mwandishi akaendelea kuonyesha namna makazi ya makabwela yanavyokatisha tamaa. Yaani waliishi sehemu duni ambazo hazina miundombinu kama vile Manzese. Manzese ni sehemu muhimu ya mji wa Dar es Salaam na ina mambo mengi. Kwa hiyo huko ndiko wanakoishi makabwela, yani watu maskini kwa kipindi hichi ambacho kitabu kimeandikwa. Lakini hii ni sehemu pia imeonyeshwa ya lakini huku ndiko wanakoishi makabwela na makapela wa jiji hili. Kwa hiyo sehemu hii ni chafu na haitamaniki. Kwa hiyo katika ukurasa wa kwanza mwandishi akasema sehemu ya jiji ambayo inafukuta harufu ya uozo wa aina aina, sehemu ambayo ina mashimo na makaro yanayobwambwaja maji machafu ya mji, sehemu ambayo ina mabanda mbavu za mbwa yenye kushika tama, unyonge, Manzese inahuzunisha. Kwa mwandishi anaonyesha jinsi gani makabwela wanavyoishi katika mazingira duni. Kwa hali ngumu ya maisha au maskini imesababisha makabwela kutegemea majaa ya takataka kupata chakula chao. Kwa wengi wakajikuta wanakuwa ni machokola. Lakini hali ya umaskini tukumbuke na madhara makubwa kwa jamii. Kutokana na umaskini wa makabwela wanaopoteza utu wao, mfano mtu yuko tayari kufungwa kwa niaba ya mwenye pesa, yani kununua kesi ili apate tu chakula. Mfano habari hizi utazikuta ukurasa wa 40, mwandishi anaposema mtu mmoja mheshimiwa mwenye pesa alikuwa amepatikana katika kosa akahukumiwa kifungo, lakini yeye aliamua kulinda hadhi yake kwa kumtafuta mtu wa hali ya chini akafungwe ili alipwe pesa. Kwa hiyo tunaona jinsi gani udhalimu ulivyokuwa ukiendelea katika kitabu hichi. Lakini pia maisha ya umaskini yalitegemea kuzunguka mitaani na kuuza karanga. Kwa watu walikuwa wanaishi maisha ya umaskini, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuuza karanga na njugu, huku wakifukuzwa na mgambo kila sehemu. Kwa maisha yao pia ni ya kukimbizana na mgambo kila sehemu, kwani walikuwa hawana haki yoyote. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa pia kwenye hoteli za makabwela vyakula vinavyouzwa navyo ni vya hali ya chini sana ukilinganisha na mahoteli makubwa wanaokula viongozi, watu wengine wenye pesa. Mfano katika ukurasa 67 mwandishi anasema akapita mbele ya jengo moja akaona kibao kimeandikwa bei mbalimbali za vyakula. Maandishi yake yalikuwa yakisomeka wazi. Kwanza kuna Nkomba Hoteli, bei makongoro ni shilingi 25 kwa kipindi hicho, lakini bata la kuchoma ilikuwa ni shilingi 20, pua ya nguruwe ilikuwa ni shilingi 15, mbavu ya mbuzi ilikuwa ni shilingi 20, supu ya kichwa cha kuku ni shilingi 3, utumbo wa kuku ni shilingi 4, kichwa cha kuku ni shilingi 6, ugali ni shilingi 5 na kadhalika. Kwa sehemu hii ilikuwa ni maarufu kwa watu wa tabaka la chini, ndio maana vitu vikawa bei rahisi. Lakini katika kuondokana na tatizo hili la umaskini, Gonza anasema lazima itafutiwe sababu ili tuweze kuondokana na umaskini. Gonza anasema ukurasa 8, panapowezekana pawezekane, panaposhindikana pashindikane, na sababu itafutwe na kutolewa hadharani. Kwa mwandishi anaona kuwa ili tuondoe umaskini, kwanza lazima tujue chanzo na ndipo tutakavyoweza kuondoa huu umaskini unaotutafuna kila siku katika jamii zetu. Kwa mwandishi wa riwaya hii ameonyesha matatizo mbalimbali yanayoikumba Tanzania ya leo kama vile umaskini, uongozi mbaya, rushwa, matabaka, wizi, ujambazi, umalaya na matatizo mengi mengi mengi. Na hizo ndizo dhamira ndogo ndogo za kitabu chetu ambazo tunaanza kuzijadili hapa kama ifuatavyo. Cha kufanya ni kulike, comment na kusubscribe katika chaneli yangu, na pia chini unaweza kutoa maoni ni kitabu gani ambacho unahisi ungependa nikifanyie uchambuzi. Naam, dhamira nyingine ndogo ndogo ni swala la uongozi mbovu pamoja na rushwa. Azimio la Arusha lilianzishwa mwaka 1967 hapa Tanzania ilikusudia kujenga mfumo wa ujamaa. Hii ni historia fupi kidogo na hapa. Sasa katika Azimio la Arusha swala la uongozi bora lilijadiliwa kwa kina mno, hasa misingi yake. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa licha ya kulipa kipaumbele swala la kujenga ujamaa, lakini bado kuna viongozi ambao wanakiuka misingi ya kujenga ujamaa yenye haki na usawa. Mwandishi ameonyesha kuwa viongozi wetu wako mstari wa mbele kupokea rushwa ili watoe huduma. Mfano katika ukurasa wa 13 mwandishi anasema Natafuta kazi. Kazi ndiyo kazi. Je, una chochote? Kama nini? Madala kadhaa. Ya kazi gani? Ili tuimarishe, ili tumlainishe meneja. Unajua meneja ni mzee wa nyumbani, lakini habari hii ya dala anaipenda sana. Hii ni silaha kubwa. Tukitaka tufanikiwe mambo siku hizi magumu. Akameza mate na kuendelea kusema, isitoshe kila mtu tutakapopita kabla ya kufika kwa mzee itabidi kutoa dala kadhaa. Iko kazi. Pia swala linalojitokeza tena katika ukurasa wa 21 ni pale ambapo Gonza anamtaka Chioko amshawishi mpenzi wake Neli ahonge mwili wake ili apate kazi. Mwandishi anasema mwambie shemeji ahonge bwana. Kama hana pesa kama sisi anaweza kutumia njia nyingine. Kama unavyojua yeye ni msichana bwana, ana uwezo mkubwa sana wa kuwaweka sawa maofisa wa aina yoyote ile. Usiwaone wasichana wengine wamevalia wakipita mitaani ukadhani ni hivi hivi tu. Kwa watu walioshika nafasi za uongozi kwenye taasisi mbalimbali, mwandishi anaonyesha jinsi gani wanavyoajiri watu baada ya kupata hongo, yani rushwa, hususan ya ngono. Na iwapo muombaji wa kazi ni mwanamke, basi wanatarajia kulala naye kwanza kabla ya kumpatia kazi. Lakini wakati mwingine msichana anayehusika anakuwa kama mcheza kamari, kwani anaweza kutoa penzi, kazi ya pati. Kama anavyosema mwandishi ukurasa wa 21, anasema kuna vijana ambao pengine wanahonga lakini kazi yenyewe wasipate, na kuna wasichana ambao pamoja na kuyakubali matakwa makubwa lakini hawafanikiwi katika matumizi yao ya kupata kazi. Wakubwa walioahidi kuwapa kazi wanawapa mimba na kuwatelekeza. Hivyo basi mwandishi anaona kuwa wasichana hawana budi kuepukana na rushwa, kwani katika hali hii msichana anaweza kuwa malaya. Kwa mwandishi anaitaka jamii kuwaiga viongozi kuwainga viongozi wanaotumia vibaya madaraka yao waliokabidhiwa, badala ya kuwaajiri watu kufuatana na kanuni zinazofahamika katika masuala ya ajira, wao wanafata kanuni zao binafsi zenye kulenga kutimiza maslahi yao. Lakini suala la uongozi mbaya, wizi ni njia mbaya ambayo watu wengi wenye nyadhifa wanazitumia ili kupata pesa kwa ajili ya starehe zao, na hicho ni kinyume kabisa na misingi ya Azimio la Arusha. Mfano mzuri ni kwamba Gonza anasema kwamba watu wengi ambao wana fedha nyingi wamepata fedha hizo kutokana na njia ya dhulma au wizi. Ukurasa wa 43 anasema kwamba wewe sikiliza Chioko, unawaona wale wenye mifedha hapa mjini, wengi wao wamedhulumu. Walishikwa, hawakushikwa, walioshikwa ni bahati mbaya na hawana raha. Kwa katika hali kama hii, maskini au walalahoi au makabwela wataendelea kubaki kuwa maskini na wachache ambao ni matajiri wataendelea kuendelea kufanya dhuluma. Lakini pia mwandishi kaonyesha jinsi gani wakulima na wafanyakazi sio wanaonufaika na jasho lao, bali vibepari uchwara ambao vimepata bahati ya kujipachika katika sehemu za uongozi. Wao ni wanyonyaji wa jasho la wakulima na wafanyakazi. Kwa wakati wakulima na wafanyakazi wanatoa jasho lao na kufanya kazi, viongozi wao ndio waliofaidi jasho hilo. Kwa matokeo yake ni kuwa matunda ambayo mkulima na mfanyakazi wanahangaikia usiku na mchana hawayaoni, kwamba wanaendelea kuteseka na umaskini. Naam, dhamira nyingine ni ujenzi wa vijiji vya ujamaa au Operation Sogeza kama mwandishi anavyoita. Ikumbuke kuwa miaka 1974 Tanzania ilifanya jitihada ya kujenga vijiji, yani vijiji vya ujamaa. Kumekuwa na juhudi mbalimbali za kujenga vijiji. Katika kujenga vijiji vya ujamaa hapa Tanzania, njia mbili zilitumika kama tunakumbuka, ambazo zilikuwa ni kuwaweka pamoja watu ambao nyumba zao zilikuwa mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza, lakini njia ya pili kuwasaka watu wasio na kazi mjini na kuwapeleka vijijini. Sasa Dar es Salaam kama miji mingine ya Tanzania umewahi kukumbwa na msako wa watu wasio na kazi ambao sasa wenyewe walikuwa wanakamatwa na kupeleka kijiji cha Mapinduzi. Kwa riwaya ya Usiku Utakapokwisha inashughulikia tatizo hili. Watu wasiokuwa na kazi wanakamatwa na kupelekwa kwenye kijiji cha ujamaa cha Mapinduzi. Miongoni mwa wanaokamatwa ni wauza karanga, maji ya barafu, korosho, kama asemavyo msanii au ukurasa wa 48 anasema walishikwa wa aina wauza kashata, njugu na karanga. Walikuwepo wauza pombe, wenye mabaa walikuwepo, walevi pia walikuwepo, wale waliofikiriwa pia kuwa ni wezi walikuwepo. Tulipofika huko tulikuwa watu wengi huko, tulikuta pia wachawi waliokuwa wamekamatwa na kupelekwa huko kama adhabu. Tulikutana na wengi. Sasa watu hao wote Tunaambiwa kwamba walishukiwa kwamba wao ndio wezi ambao usiku wanabomoa majumba. Iwapo ni hivyo basi, kitu ambacho kinafanyika ni kama kusafisha mji. Sasa watu ambao hawataki kuwepo mjini na kuwapeleka vijijini, je, ndio kusema kwamba vijiji ndio vimekuwa ngao ya kuhimili mishale inayorushwa? Je, pengine kusingeweza kupatikana na uwezekano mwingine wa kuwashirikisha watu hawa katika shughuli za kijamii wakiwa huko huko mijini, badala ya kuwasukumizia vijijini ambako hawakai bali wanatafuta mbinu za kutoroka na kurejea tena mjini. Lakini pia ikumbuke kwamba kuwapeleka watu kama wezi na wanyang'anyi vijijini kutatoa picha ya kwamba vijijini ni mahali panapoishi watu wa aina hiyo. Hivyo basi kitendo hiki kinaweza kufisha juhudi zote za kujaribu kuviimarisha vijiji na kuvifanya vifike mahali pazuri. Lakini pia katika maongezi yake Neli anakasifu mno kijiji cha Helela. Anatoa picha ya kwamba hapo ni mahali ambapo hakuna matatizo. Yeye alisifia mnamo ukurasa wa 49. Kwa hiyo picha anayoitoa Neli kuhusu Helela ni ishara ya maendeleo ya kuridhisha kwa vijiji vya ujamaa vilivyoanzishwa na serikali, na vijiji lazima viige maendeleo ya kijiji cha Helela. Lakini baada ya kukamatwa kwa Neli naye na kupelekwa kijiji cha Mapinduzi, kulitokea matatizo mbalimbali. Kwanza kulitokea fujo, mkusanyiko wa waovu mbalimbali, lakini pia hauwezi kujenga jambo la maana kutokana na kuwepo kwa wachawi, wezi, wahuni. Ikatokea vita kugombea wasichana. Habari hizi unazikuta ukurasa 48. Lakini baada ya zile vurugu za kijiji cha Mapinduzi, watu wengi sana walifanikiwa kutoroka na kurudi tena mjini. Kuliko mjini kunaonesha kwamba katika mfumo wa jambo fulani ambalo, yani kuna jambo fulani ambalo lilikuwa linakosekana. Sasa je, jambo hilo ni lipi? Neli ukurasa 50 anasema utaratibu wake si mzuri. Kwa katika mfumo wetu wa kijamii kuna tofauti kubwa kati ya mfumo wa mji na kijiji. Ndio maana Neli anasema utaratibu wake sio mzuri. Kwa mfumo wa kiuchumi na kijamii umeipendelea zaidi miji kuliko vijiji. Kwa ukweli utabaki kuwa hapo hapo. Lakini pia ikumbuke kwa upande wa Gonza, yeye hana sababu ya kwenda kijiji cha Mapinduzi. Gonza amezaliwa mjini, amekulia mjini na ataendelea kuishi mjini kama alivyosema ukurasa wa 50. Kwa upande wa Neli amejifunza maisha ya kijijini, baada ya kurudi mjini anatamani kurudi tena kijijini ili mradi tu ahakikishiwe usalama wake kama anavyosema ukurasa wa 51. Lakini pia Gonza anashangaa sasa kusikia tamko la Neli kutaka kurudi kijijini. Kwa ujumla, msanii anaonyesha kuwa kuwasaka watu na kuwapeleka vijijini ni suluhisho la msingi. La muhimu ni kutafuta suluhisho la matatizo hayo mjini huko huko. Hakuna haja ya kumrudisha mtu kijijini. Naam, dhamira nyingine ni swala la mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni hali ya kupendana na kuvutiwa sana inayojengeka baina ya mtu mzima mmoja na mwingine. Kwa mwandishi ameainisha aina mbili za mapenzi, ambako kuna mapenzi ya kweli na mapenzi ya uongo au mapenzi pesa. Mapenzi ya kweli mwandishi ameonyesha kama ifuatazo. Kwanza, kuna mapenzi ya kweli kati ya Chioko pamoja na Neli. Hawa walipendana sana katika shida na raha. Mfano ukurasa wa pili, Chioko anasema barua hiyo ilikuwa imetoka kwa mpenzi wake Neli. Neli alikuwa tumaini la maisha yake. Neli alikuwa waridi la moyo wake. Neli alikuwa kioo cha maisha yake. Neli alijazwa katika kila kona ya maisha yake. Kwa hapa inaonyesha ni jinsi gani Chioko na Neli walivyokuwa wakipendana kwa dhati. Lakini pili ni mapenzi ya kweli kati ya Chioko na Gonza. Chioko na Gonza walikuwa ni marafiki hasa na wasiri wakubwa. Walikuwa wamesoma wote huko Iringa, ingawa kiini chao kilikuwa tofauti. Wazazi wao walikuwa wakifanya kazi huko Iringa, na huko ndiko walikokutana na vijana hawa, wakashibana na walielewana mno. Sasa hawa walikuwa wamelelewa, walikuwa wameelewana, lakini wakawa wanazungumza kwa kutumia viungo vya miili yao. Na sasa walikuwa wamekutana tena hapa jijini, waliishi pamoja kwa kusaidiana hadi kifo cha Gonza. Kwa upande wa mapenzi ya uongo ambao ni msingi wake ni pesa, mwandishi anaonyesha kuwa wanawake wengi walipenda wanaume tofauti tofauti kwa sababu ya pesa. Wanafunzi nao walikuwa kwenye mkumbo huo huo na kupenda wanaume sababu ya pesa. Kama asemavyo msanii ukurasa wa 17 anasema, utanipa nini nawe katika kipindi hiki cha dhiki? Alidharau msichana mmoja alipokuwa ametupiwa kombora la penzi na kavulana kitanashati kilichokuwa kinasoma hapa jijini. Kwa mwandishi wa riwaya hii anaonyesha kuwa mapenzi ya pesa kwa kiasi kikubwa yanatokana na hali ngumu ya maisha inayowakabili watu wa tabaka la chini, na kutokana na hali hii ndiyo maana sasa linajitokeza tatizo la umalaya jijini. Naam, dhamira nyingine ni tatizo la usafiri. Mwandishi anaonyesha kuwa katika jiji la Dar es Salaam kuna tatizo kubwa la usafiri kwa watu wa tabaka la chini. Usafiri pekee unaotumiwa na watu wa tabaka la chini ni ule wa UDA, ambapo sasa mtu anakaa kituoni kwa muda mrefu mno kutokana na uchache wa mabasi ya UDA. Ukurasa wa 27 mwandishi anasema walifika kituoni, hapo walikuta umma wa watu, utazani kulikuwa na sherehe ya kumtoa mwali ambaye leo amefunga ndoa. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa licha ya watu kukaa sana vituoni kusubiri usafiri, pia kuna tatizo la msongamano. Ina maana watu ni wengi, lakini magari yale yanayotoa huduma ni chache. Kwa kutokana na tatizo hili la usafiri kwa watu tabaka la chini, wengi wao wanachelewa makazini kwenye shughuli nyingi za kujenga taifa. Kwa mwandishi ameongelea tatizo hilo miaka 1990 na bado tatizo hili linaendelea leo, japokuwa kwa sasa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kidogo amejitahidi kuboresha miundombinu. Tunaona Dar es Salaam kuna mwendo kasi, lakini treni ya kisasa inajengwa. Kwa tunaamini hapo baadaye tatizo hili huenda likaisha kabisa kwa juhudi anazozifanya. Lakini pia kuna suala la dhamira ya utoaji mimba na utupaji watoto. Dhamira ya utoaji mimba na utupaji watoto. Swala la utoaji mimba linaonekana kuota mizizi katika jamii, hasa hasa mjini. Kwa mwandishi amejadili kuwa swala hili amelijadili kwa mapana sana kwa kuangalia hali halisi iliyopo pale mjini. Ukiacha wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wengine wote wanafukuzwa shule wanapotoa mimba. Kwa tatizo hili linapelekea utoaji mimba na utupaji wa watoto. Ukurasa 56 mwandishi wa riwaya hii anaonyesha kuwa swala la utoaji mimba na utupaji wa watoto ni tatizo sugu na kwa kiasi kikubwa linasababishwa na umaskini. Mfano ukurasa wa 42 hadi 43 mwandishi anasema mara ngapi watu huimba hapa jijini juu ya wasichana wanaoitwa malaya na wale wanaotupa watoto mapipani, wanawalaumu eti malaya, eti wauni. Ni kweli wanauza miili sawa, lakini tumekaa na kufikiri kwa nini? Nani anapenda mwili wake? Ni mwanamke gani angependa kumridhisha kila mwanaume? Hakuna. Nani anapenda kutupa watoto? Hakuna. Lakini kuna maana gani kutunza mtoto wakati huna chakula cha kumlisha? Uhai wa mtoto huyu ni kama si nini kama si chakula? Kwa hapa inaonyesha kabisa watu suala la kutupa watoto lilikuwa linachangiwa na umaskini. Kwa suala hili linafungamana na suala zima la mfumo wa kiuchumi na kijamii kutokana na hali ngumu ya maisha. Dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Katika riwaya hii mwanamke amechorwa katika nafasi mbalimbali. Kwanza, mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe kwa wanaume. Mfano, viongozi wengi na mameneja wengi wanatumia wanawake kukidhi haja zao za kimwili pindi wanawake hao wanapokwenda kutafuta kazi, kama tulivyoona hapo mwanzo ukurasa 23. Lakini pia mwanamke amechorwa kama kitega uchumi, na ndio maana Gonza alimshawishi rafiki yake Chioko amshawishi mchumba wake Neli akahonge penzi ili apate kazi, mpenzi msikilizaji, lakini Neli alikataa. Lakini pia tatu, mwanamke amechorwa kama kiumbe duni asiye na maamuzi yoyote katika jamii zaidi ya kumtegemea mwanaume. Mfano ukurasa 56 mwandishi anasema mwanamke kwani ni mwanamke nani? Kila cha maana hubebwa na mwanaume. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mshauri mzuri wa mwanaume. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa Neli kama mshauri mzuri, kwanza aliwashauri Gonza na Chioko kurudi kijijini, na pia aliwashauri kuanzisha miradi na shughuli mbalimbali za kibiashara zinazoweza kuwafanya maisha yao yaje kuwa mazuri na waishi raha mustarehe. Naam. Dhamira nyingine ni ugumu wa ajira. Mwandishi ameweza kuonyesha pia swala la utafutaji ajira ni gumu mno. Naam, kipengele kingine ni ujumbe. Tunapata ujumbe mbalimbali baada ya kusoma kitabu chetu. Kwanza kabisa, ili tuweze kujenga jamii mpya lazima tupige vita uongozi mbaya na rushwa. Lakini pia mfumo wa elimu unaotolewa haumjengi mwanafunzi kujitegemea bali kutafuta kazi za ofisini. Hivyo kuna haja ya kubadili mfumo wa elimu.
Ujumbe mwingine ni kwamba umoja na mshikamano kwa watu wa tabaka la chini ni njia mojawapo ya kupambana na umaskini. Na ujumbe mwingine ni kwamba kufanya kazi kwa bidii ni njia mojawapo ya kuondokana na umaskini. Lakini pia tunapata ujumbe kwamba kutokana na tatizo la mimba au kupata watoto, chanzo kikubwa ni hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo kuna haja ya kuboresha hali za maisha katika jamii. Lakini pia tatizo la usafiri litatatuliwa iwapo serikali itajenga miundombinu zaidi ili kuwezesha kununuliwa kwa magari mengi. Naam. Kipengele kingine ni migogoro. Kuna migogoro ya namna tofauti tofauti ambayo imejitokeza. Kwanza kuna mgogoro kati ya wenye nacho, yani matajiri, na wasio nacho, yani maskini, kama tulivyoona hapa mameneja dhidi ya watu wa tabaka la chini. Lakini pia kuna mgogoro kati ya tabaka tawala na tabaka tawaliwa, ambao tabaka tawala linamiliki njia zote za uzalishaji mali. Lakini pia kuna mgogoro kati ya mgambo miji pamoja na walala hoi, yani masikini. Kipengele kingine ni msimamo. Katika kipengele cha msimamo, mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani ameonyesha matatizo mbalimbali yaliyoko katika jamii na baadhi ya suluhisho la matatizo hayo. Kipengele kingine cha maudhui ni falsafa. Hii ni imani ya mwandishi. Mwandishi anaamini kuwa umaskini utaisha iwapo maskini watafanya kazi kwa bidii na kuanzisha miradi mbalimbali ya biashara ambayo itawaingizia kipato cha kuweza kujikimu. Vile vile anaona kuwa mfumo wa kiuchumi na kijamii lazima ubadilishwe ili watu waweze kupiga hatua moja kwenda nyingine ya kimaendeleo. Naam, vipengele vya fani tuvione kwa sasa ambavyo vimejadiliwa katika kitabu chetu. Kwanza kabisa tuna muundo. Mwandishi ametumia muundo rejea katika riwaya yake, ameigawa riwaya yake katika sura 9. Na matukio kutoka sura moja kwenda sura nyingine ni changamano. Lakini katika kusimulia matukio ameweza kusimulia moja kwa moja. Kwa muundo huu pia tunaweza tukauita ni muundo changamano. Katika kipengele cha mtindo, msanii ametumia mtindo wa masimulizi. Nafsi zote tatu amezitumia. Vile vile ametumia mbinu mbalimbali za kifasihi simulizi. Kwanza kuna matumizi ya nyimbo, mfano katika ukurasa wa 23, Kilindwacho, nyimbo imepewa jina Kilindwacho. Lakini pia mwandishi ametumia hadithi ndani ya hadithi. Hii inapatikana katika ukurasa wa 19, 24 na 42. Lakini tatu, matumizi ya barua. Barua ni mojawapo ni ile ambayo iliandikwa na Gonza na Chuchu kutoka Zambia, inayomtaka Gonza aende Zambia, huko kuna maisha mazuri. Kipengele kingine ambacho ni adhimu ni matumizi ya lugha. Lugha aliyotumia mwandishi ni lugha rahisi iliyojaa misemo, methali, tamathali za semi, mbinu nyingine za kisanaa na taswira mbalimbali. Tuanze kuangalia misemo na nahau. Ukurasa wa kwanza mwandishi anasema mtu anayelalia mbavu za mbwa. Ukurasa 7 kuna msemo umetumika, mtu anayelala na mgonjwa ndiye anayejua miugulio yake. Ukurasa wa 10 akasema hatukupata kiamsha kinywa. Ukurasa wa 29 akasema jitu hili la miraba mitano. Naam, kuna matumizi ya methali ambapo ukurasa 73 mwandishi anasema ukishindwa kupata kwale mawindoni rudi na bundi. Lakini ukurasa 66 akasema nguo ya kuwazima haistiri matako. Ukurasa 66 pia akasema jino la pembe si dawa ya pengo. Naam, kuna matumizi ya semi mbalimbali, mfano tashibia. Mfano ukurasa 4 mwandishi anasema hata majengo yaliyokuwa yamesimama kama askari jela wa kikoloni yalikuwa shwari. Kwa kafananisha vitu vile kwa kutumia kiunganishi. Lakini pia kuna matumizi ya tashihisi, mfano ukurasa wa kwanza mwandishi anasema alichukuliwa na usingizi haraka haraka, guu moja kalipanda kwa kulinganisha ukutani bila yeye mwenyewe kujijua. Hii ni tashihisi. Lakini pia kuna matumizi ya sitiari. Ukurasa wa kwanza mwandishi anasema sehemu ambayo ina mabanda mbavu na mbwa yenye kushika tama kwa wanyonge. Lakini pia kuna mbinu nyingine za kisanaa zimetumika kama vile tanakali sauti au onomatopoeia kwa Kiingereza, mfano ukurasa wa kwanza nyau, hii ni sauti ya nyau. Lakini pia kuna ha ha ha, mwanaume mzima unaogopa, ukurasa wa 9. Lakini baada ya muda kidogo nikasikia sauti kali pia, yaani matumizi ya tanakali sauti. Lakini kuna matumizi ya takriri, yani kurudia rudia, mfano nimeporwa, nimeporwa jamani jamani, ukurasa wa 29. Lakini pia taswira mbalimbali zimetumika. Katika riwaya hii mwandishi ametumia taswira mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza ametumia taswira zinazoonekanazo, mfano wadudu, wanyama kama vile nzi, kunguni, mende, viroboto, panya, paka na kadhalika, kwa kuashiria makazi duni ya watu wa hali ya chini huko Manzese. Lakini pili, sehemu nyingine katika riwaya hii ni giza, limetumika kuashiria matumizi finyu ya makabwela kuweza kupata nafuu katika maisha yao ya kila siku. Naam, kipengele kingine ni wahusika. Mwandishi ametumia wahusika watatu ambao ndio washiriki katika riwaya hii. Wahusika hao ni Chioko, Gonza, Neli, lakini kuna wahusika wengine kama vile Chuchu, Nyundo, Matiko, Kazimoto, Priscilla and Titos na kadhalika. Tukianza na Chioko, yeye amemaliza darasa la saba, anatafuta kazi ofisini. Yeye ni kuwakilisha vijana ambao baada ya kumaliza masomo wanakimbilia mjini ambako wanategemea kupata kazi au kuajiriwa. Chioko anakaa kwa rafiki yake anaitwa Gonza Manzese. Alikuwa rafiki yake Gonza na msiri wake, lakini kabila lake ni Mngoni. Chioko hakubahatika kwenda sekondari kutokana na kifo cha baba yake aliyetakiwa ampe vifaa vya shule, lakini alikuwa ni mpenzi wake Neli na alikuwa tegemezi kwa kila kitu. Mhusika mwingine ni Gonza ambaye ni rafiki yake Chioko, kabila lake ni Mgogo na alisoma mpaka kidato cha nne. Yeye anaishi Manzese ambako anaendesha maisha yake kwa kuuza karanga. Kwa anaishi maisha ya kikabila katika chumba kimoja, anaelewa maisha na mbinu na namna ya kuyaishi. Gonza ndiye anayewafafanulia Chioko ambayo wanawake kwa wanaume wanatumia mbinu mbalimbali kupata kazi. Yeye anawakilisha mawazo na malalamiko ya tabaka linalokandamizwa katika jamii. Lakini anataka kuyakimbia maisha kwenda Zambia kwani akifika huko atapata kazi. Mhusika mwingine ni Neli, huyu ni mpenzi wake Chioko. Lakini pia anataka kurudi katika kijiji cha Helela au Mapinduzi kama watamhakikishia usalama wake. Lakini mhusika ambaye amechaguliwa kuwakilisha mawazo ya kijiji kutokana na kuishi kwake kijijini, kijiji cha Mapinduzi. Kipengele kingine ni mandhari. Mwandishi wa riwaya hii ametumia mandhari ya jiji la Dar es Salaam ambayo ni mandhari halisi, hasa sehemu za Manzese, Kariakoo, Posta, Tandika na Buguruni. Vile vile kuna mandhari ya nyumbani, barabarani, kwenye vyombo vya usafiri, kwenye mabaa na mitaani. Naam, kwa sasa tuangazie jina la kitabu. Jina la kitabu ni Usiku Utakapokwisha. Linasadifu kabisa yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki, kwa kuwa neno usiku utakapokwisha, neno usiku linamaanisha giza, na giza linaloongelewa hapa na mwandishi ni matatizo yanayowakabili watu wa tabaka la chini kama vile umaskini, hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira na tatizo la usafiri. Je, ni lini matatizo hayo yatakapokwisha? Je, ni lini usiku huu sasa utakapokwisha? Kwa usiku maana yake kumbe ni matatizo. Kwa giza linalinganishwa na utatuzi wa matatizo hayo. Kwa sasa tuangalie kufaulu na kuto kufaulu kwa mwandishi ambacho ni kipengele cha mwisho katika mjadala wetu wa leo. Mwandishi amefaulu kwa kiasi kikubwa, kwanza kuonesha matatizo mbalimbali yanayoikabili mafukara na makabwela hapa nchini, lakini pia ameweza kuonesha chanzo cha matatizo hayo, lakini katumia lugha rahisi inayoeleweka. Kutokufaulu ni pale ambapo suluhisho la matatizo ya makabwela halijapatikana mpaka mwisho wa riwaya hii. Kwa hiyo tunachoona ni wahusika kuandika kwenye mikokoteni yao iko siku, ukurasa 36. Hili ni suluhisho la kukatisha tamaa. Hiyo siku ni lini sasa? Kwa nini isiwe sasa? Kwa hapa mwandishi hajatuonesha wazi suluhisho la matatizo aliyojadili katika kitabu chetu Yanaisha Lini. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje. Usahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu ya YouTube ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje, lakini pia napatikana Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Teacher Hassan Lemunje. Pia waweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba za simu za 0769 010 272. Asante sana kwa kunisikiliza.